TV.
لا لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله للمسلمين والمسلمات. رب البرايا أستغفر الله، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على.
Tuna shekhe wa Dar es Salaam na si mwingine Sheikh Walid Alhad Umar, badilisha. Lakini jambo letu inshallah baada al-maghrib wal isha, jambo letu litakuwa limekwisha inshallah. Fali tafadhali.
قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس
Allah Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Allah.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Ndio. Allah Allah. Sawa, ndio hivyo hivyo. Sawa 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 sawa. Nimesikia.
Sawa sawa.
بلى وهو الخلاق العليم.
Ndio. La ilaha illallah.
بلى وهو الخلاق العليم. إنما
La ilaha illallah.
أمره إذا أراد شيئا أن يقول له
Sawa. Ah,
Isha wa siku yetu hii ya leo tukakusanyika hapa kwa lengo tuliotangaziana tangu juzi la kuja kumlilia, kumsikitikia, lakini kumwombea Mungu mzee wetu, shekhe wetu, baba yetu, mtu aliyotupenda sana na tukampenda, aliyetulea na kutufundisha, naye si mwingine ni rahmatullahi alayhi Ustadhu Al-Kabir Adam bin Ahmad bin Abdallah, Mungu amrahamu. Kusema chochote kuhusiana kwa mtu ambaye keshajisemea ni tahsilul hasil. Kuna watu ukitaka kuwaeleza unapata tabu, kwa sababu lazima utafute maneno yasiyokuwepo uwape. Kwa hiyo unapata tabu kidogo, unasema huku unaogopa ogopa macho ya watu na masikio yao, lakini wanakujua kabisa wewe unaongeza visivyomo kwao. Kuna watu ile neno Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu, unaisema kweli kwamba Mungu akiwa mwema mzidishie, akiwa muovu msamehe. Lakini kuna watu wengine unalisema neno hilo kwa sababu limeamrishwa tu uliseme, lakini wewe unajua huyu ni muhsin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mmoja katika hao ni mtu tuliomkusanyikia, mzee wetu Ustadh Adam Ahmad Abdallah, Mungu amrahamu. Mtu huyu ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni kama yale maneno yanayosema, wengine wanasema ni hadithi, wengine wanasema ni maneno ya mmoja katika wanachuoni wakubwa tu, rahimallahu mra'an arafa qadrahu, Mungu anamrehemu mtu ambaye alijua nafasi yake. Ustadh Adam ni miongoni mwa hao. Ni mtu aliyosomeshwa akalelewa kidini, kisha akaishi maisha yake yote mafupi aliyompa Mwenyezi Mungu katika maelezo na malezi aliyopata kutoka kwa wazee na mashehe zake. Hakutoka, hakubabaika, hakubabaika. Pamoja na dunia inababaisha, yeye hakubabaika. Kuna watu sisi tunababaika, ikitajwa siasa tumo, ukitajwa mpira tumo, ikitajwa sijui nini tumo. Yaani kila sehemu ukimweka mtu anafiti. Wewe anzisha chochote tu, yeye anaweza mjadala. Maana yake nini? Anajitafuta ajichomeke wapi.
Kweli.
Makundi yako mengi, naye anatafuta akae kundi gani. Kwa hiyo ukianzisha mpira naye anajua, ukianza habari za siasa naye anajua. Ustadh Adam hakuwa hivyo, alijua nafasi yake, akatafuta kundi lake, akajichomeka, akaishi hapo, akamalizika hapo.
Sahihi.
Kuna makundi ukienda umkuti, na kuna maneno ukiyasema hakuelewi, lakini sisi ndio hivyo. Ustadh Adam hatutafuti maneno eti tunaongeza ongeza chumvi. Sisi la nuzaki ala Allahi ahad, hatumtakashi mtu kwa Mungu, lakini sisi ni shuhadaullah fi ibadi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake.
Salini Mtume Muhammad.
Kwa hiyo tunashuhudia tu kwa vile tulivyomuona. Kama mimi siwezi kufanya chumvi, Ustadh Adam baba yangu, mzee wangu, kanilea, nimeishi naye. Nitakupa kitu kimoja, mashehe wako wengi sana, lakini mtafute au watafute mashehe walezi wachache, au hakuna sasa hivi. Kila shekhe kasoma hiyo elimu yake, kisha inamsaidia mwenyewe tu. Nyumbani kwake hana hata kipande cha mwanafunzi, nyumbani kwake hana hata kucha ya mtoto wa watu anamlea.
Allahu Akbar.
Ustadh Adam alikuwa maskini, Anajitafuta, lakini nyumbani kwake watoto tele wa watu wengine hata baba zao hawajui, akiwasomesha Qur'an. Na wengine nawaona watu wazima kabisa.
Salini Mtume Muhammad.
Tukisemaga shekhe anatakiwa kuwa hivyo, tunamaanisha
طيب.
na tulazima tuseme shekhe ni yule ambaye kwamba ana watoto, anawalea, anawasomesha, na akifa anaacha haya tuliyoona hapa. Tunasema ili kukumbushana. Ustadh Adam alikuwa mtu wa kheri. Mtu wa kheri kivipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu wa kheri, khairukum man taallama alqur'ana.
وعلم
Nani akumdishia Mtume? Mbora wenu ni yule kasoma Qur'ani kisha kasomesha. Hii tusikia hapa yote kasomesha yeye, hajakuwa wa kheri. Ustadh Adam, Mungu amrahamu, ni mtu ambaye kwamba kama nilivyosema hakubabaika na mali, anaingia moja kwa moja. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakat. Kwa nini? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaru. Aya hiyo ni watu ambao kwamba biashara hazikuwazusha, hazikuwababaisha, hazikuwatoa katika dhikri, hazikuwatoa katika kuswali, hazikuwatoa katika kutoa sadaka. Kwa nini? Wanaogopa siku ambayo nyoyo zitabadilika, watu watakuja mbele ya Mungu. Hata alipofanya biashara, alifanya biashara ya teksi, gari yake unajua aliiandikaje? Zamani teksi zilikuwa zina majina, yeye jina lake nini? Tashil. Tashil alifanya kazi, yani tashil keb, dua, Allahu yusahil fi amali. Nani wa hivyo? Majina huko yanaandikwa ovyo ovyo tu. Mtu gari yake anaandika jina lolote, na sana ndo kaandika aya dhalika fadlullahi yutihi man yasha, yeye mwenyewe hata hajui maana yake. Yule ndio tashil. Na yule mwenzie Ustadh Hadi akaandika futuh. Mimi nimeziona hizo gari, futuh keb, tashil keb. Ile anaomba fathi, huyo anaomba tashil. Alilewa hivyo akajitambua na akamalizika katika Qur'an. Kwa nini tumeyasema haya? Hawa ndio watu wa kuwaiga. Tena hakuishi shamba katikati ya Dar es Salaam yenye vurugu nyingi. Hukumuona hata siku moja katika mtandao. Mitandao inawafuata nyumbani, wakina Babdeo wanawafuata nyumbani, wanawalazimisha kusema.
Kweli.
Lakini wao hawakutafuta redio, hawakutafuta TV. Inakuja shekhe, tueleze historia yako. Na hata anachokisema yeye mwenyewe anaona tabu, mnamtia taklifu. Imam Shafi anasema yafna al-ibadu wala tafna sanai'uhum fakhtar li nafsika ma yahlu bika al-atharu.
Allah.
Yafna al-ibadu, watu wote watakufa, even me. Ndio dunia ilivyo hiyo. Alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama yura almar'u mukhbiran hatta yura khabaran min al-akhirah. Waliyajua hayo. Kwa hiyo yafna al-ibadu, watu wote watakufa, wala tafna sanai'uhum, lakini matendo yao vitendo vyao havitokufa. Fakhtar li nafsika ma yahlu bikal athar,
Mfalme Mtume Muhammad.
jitafutie kitu ambacho kwamba kitabakisha matendo, athari njema tamu kwa watu. Ndio kama hivi hapa tuko kwa Ustadhi Adam sasa hivi, kafa wiki mbili kwa sijui tatu. Kuna mtu kafa jana tu, mitandao yote inaandika, lakini kesho habari haziko tena Dodoma, lakini kesho tutamsahau. Lakini huyu muda wa kudumu hii Qur'an, yeye yumo, anaonekana anatembea. Mungu amrahamu, Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na kikubwa sisi atunufaishe kwa baraka zake tu na ilmu yake, na nafha zake. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Moyo wa mapenzi, moyo wa udugu. Hakuna kitu kikubwa kinamlewaza mtu akifiwa kama kukimbiliwa na ndugu na jamaa na marafiki. Ndio kitu kinampunguza zile humumu. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu hatuacha patupu. Sisi vile vile kama familia tunaomba radhi, labda tumewakosea jambo, labda tumejikwaa hapa na pale, kwa sababu sisi ni binadamu. Tuendelee kumwombea dua, na isiwe zile dua siku ya Idi mpaka siku ya Idi, dua kila wakati, hata kwa Kiswahili. Na tuendelee, sitaki kutoa mawaidha yote, shukurani. Ustadhi Alhadi na Ustadhi Adam waonesha mfano haijatokea kwa mahaba, na sisi mashehe na wanazuoni na walimu wa madrasa tuwe mfano wao katika kupendana. Sheikh Abbas, nitakwambia kitu kimoja nikae chini. Mapenzi ya Ustadhi Alhadi, Ustadhi Adam, kwa mara ya kwanza katika miaka ya 60 na walinunua gari wakachanga watu wawili.
Ilikuwa inaitwa Holden. Holden.
Kabla Holden kulikuwa nyingine ikiitwa Paul, alafu ikaja Holden. Wamenunua kwa Sheikh Yahya Hussein. Habari hiyo, wamechanga pamoja, wakifanya kazi pamoja, mafundi wa baskeli kuziba pancha mipira. Nalo kwa na ilmu hiyo, Ustadh Alhadi anajua ufundi, akamfundisha ndugu yake, wakanunua gari wakauza, kila mmoja akapata gari yake. Sasa mapenzi kama haya, na sisi jamani, sasa hivi tuwe hivyo. Vijembe tena tuache, vijembe tuache. Hizi rudud hazina haja. Kwa hivyo namaliza msemo wangu, tuna shukurani za dhati kwenu nyinyi na kwa kila man sahama alojitolea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.